Yeah, welcome back again to the TV. Kenyans, we are heading to the wrong direction. Kwa nini my people nasema hivi? It's because of goons. Magoons wamekuwa ni kama ni wao wanatawala nchi. Nakumbuka my people, 2027 is just around the corner. Tuweze kuona the politics, the campaigns all over nini nini. Sasa hii bado hatujaanza siasa na bado tumeweza kuona magoons wamechezana huku huku my people. Je, 2027? And so yesterday, Gladys Wanga, as we all know, that 16 Linda Mwananchi, they had a rally pale Homa Bay. After wameenda pale Homa Bay my people, wakaweza kuvurugwa, wakaweza kupigwa na mawe ni nini my people. And we saw the video, kuko na video, it was trending all over the social media platforms my people. The MP of Homa Bay, that is Peter Kaluma, aki-order the goons that anyone says one time aweze kupigwa, aweze kumalizwa my people. But the police officers, they have not taken any action to MP Kaluma, and instead they arrested the bodyguard of James Orengo. And because the bodyguard of James Orengo alionekana kuwa na silaha, alionekana akiwa na panga. But Kenyans, we need to ask ourselves, unawezaje ona the 50 peoples, the group of 50 peoples wakikuja kukuattack my people, alafu na wewe unyamaza hivi? Si lazima hadi wewe uchukue kitu ya kujiprotect. And so yesterday, Gladys Wanga welcomed James Orengo to Homa Bay, and she declared that Homa Bay is a peaceful county na ameweza kuwelcome wote na wasikuje na vurugu, ati wakuje waongee mambo yao waende. Nao sisi kama Wakenya tunashindwa, mbona that date 16 Gladys Wanga hakuweza kuwelcome, mbona Peter Kaluma hakuweza kuwelcome, and instead Gladys Wanga aliweza kusema that ati Homa Bay is not the home of one term, ati wasiweze kuja pale Homa Bay my people. Lakini sasa hii kwa sababu ameona mambo imechemka, that's why ameweza kusema ati James Orengo, they are all welcomed in Homa Bay, ati Homa Bay is the peaceful county. Before you continue, let's check this video.
Wacha aseme ile atasema, wacha akohoe, akimaliza wacha aende kwa amani. Usiku kila mtu atafanya nini? Atalala. Hiyo ndio mimi nataka niombe, kwa sababu chama cha ODM, we are a democratic party. Let everybody have their say. Let everybody have their view. Na hao pia wakija waje bila silaha, waje bila mapanga. Siasa si vita. Waje bila bunduki, waje kwa unyenyekevu, ndio tusiwe na malumbano kati ya watu wetu. Kwa bahati mbaya sana tulipoteza mama huko Homa Bay kwa sababu aligongwa na gari ya wale watu akafa. Tunasema pole. Polisi pia alikuwa anaenda kwa haraka, gari ikapata ajali akaaga. Mimi nataka niseme pole sana kwa familia zao. Na sisi tunataka tuseme hii Homa Bay tumepiga siasa miaka yote bila fujo. Dong' nyocha wago siasa gi Kidero kae. Ne ji obiro, ne wabiro kojwach kaka ji tong'ore ni ji ting'o remo. Gi kwe lilo. An asego siasa higni 15. Bura kaketo to bura ji bire te mang'eny. Onge chieng' ma ng'ato osehinyore kata dichiel. Kata sa odhi manotieno. Onge koko. Omiyo adwa ni mondo akwa minista marwa mondo owach kodwa. En be opimnwa ni ministry mar pi dhi nade. En ka gi joma obirogo mang'eny motiyogo. Obro fulonu ni gin ng'a gini. Atawatambulisha wale ambao wanafanya naye kazi, alafu atatuongelesha. Asante, karibu waziri. Pamneuru waziri kobiro loso.
Haya, haya, asante, asante, Your Excellency.
Yeah, and so my people, yesterday also Gladys Wanga aliweza kutembelea the family of the deceased woman ambaye aliweza kuaga dunia in that Homa Bay house, my people. Yaani anawatembelea anasema eti yo sijui Gladys, James Orengo walifanya nini, my people. Badala you accept ulikosea, ukaambia watu wasiweze kuallow the one term movement kufika Homa Bay. MP Kaluma akadeclare that mtu ambaye anasema one term aweze kumalizwa, lakini saa hii mnaenda kwa familia za wale watu waliaga dunia eti kusympathize na wao, my people, na mnajua vizuri ni nyinyi mliweza kuemploy goons. But according to my opinion, Waluo, kama mtafungua macho, my people, mtaendelea kuuana na kuuana. Kwa sababu gani, my people? Hata kama una support Mr. Excellency William Samoei Ruto, let's be honest, my people, hata kama una support Mr. Excellency William Samoei Ruto, mbona upatiwe 1000 ati uende ukapigane na panga? Je, sembuse hiyo panga ikikukuta wewe ukatwa, my people, alafu bahati mzuri hadi usiage dunia, katwa tu mkono ama mguu. Ukikatwa mguu ama mkono, yani ushindwe hadi kufanya kazi yako. Hii government itakuja kukusaidia. Gladys Wanga atakuja kukupatia, atakuja kukulipia rent. Gladys Wanga atakusomeshea watoto. And so manze, the Luo brothers, tufungue macho kwa sababu this politics, hii politics mnatumiwa tu na mwezi ona. Naona watu wengine wa comment section wanasema eti yo Homa Bay is the home of Mr. Excellency William Samoei Ruto. And so tusiambiwa na mtu. Yeah, hatutakwambia we support Ruto, na hatuwezi kuambia, my people, lakini mbona muweze kupigana? Mbona Onyango arushie Otieno mawe? So sad. Let's check this video tusikie vile Gladys Wanga alikuwa na claim. Mambo imechemka, tupatane next time.
I'd like to say that it's most unfortunate what happened. It's most unfortunate what happened on Sunday. And I'd like to really condole with the family of Noreen, who lost her life due to a vehicle that was speeding, that then knocked her. It is most unfortunate. It is a life that should not have been lost, that has been lost, and for which we are extremely sorry to her family, who's mostly in Uganda, but also Sly here, Susan, Ugo, and the baby who are here and have now lost their mother. I'd like to say that the events of Sunday were unfortunate, and we should never get to a point where people fight over politics. I have been consistent in my call to our people to remain tolerant and to let people who come here make their views known and heard and go. And at night they will sleep. I've done politics here. This is my 15th or 16th year. I have never had a single incident where any violence is associated with me or my campaigns. This is my 15th year. It is something we have never done. It is something we cannot start doing now. So also for those who are dragging our name into this matter just by virtue of the fact that we are the governor of this county, without any shred of evidence of any association or involvement. And I want to ask the law enforcement, please take action and take it impartially. Yeah, take it impartially. If anybody was involved, take action. It doesn't matter their political persuasion. Yeah, I think that is what I would like to say, but only to say very, very, that we are very, very sorry for this loss.
Briefly in Dholuo.
I don't come and do politics. If you're coming for, there's no need to come for war. It is not war. It is only, putting your ideas.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.